Kaya na wanangu nane, noye ikaya na wanangu nane, hata nkija vesene munyu na mmanye mwenye, hata nkija bada na hombo na nteiye mwenye Kihiyo, noye ikaya na wanangu nane.
Mimi Kihiyo Hatibu, babangu anaitwa Hatibu Juma. Mimi ni mkulima na pia napiga ngoma hizi za kiutamaduni. Hiki kikundi cha Mdumange kimeanzisha 74 na mzee Omari Juma ambaye ni baba mdogo wangu.
Mimi jina langu naitwa Almasi Vincent. Shughuli zangu mimi ni kama mkulima, lakini kwa sasa hivi nimejiingiza katika bendi hii ya kikundi cha ngoma. Ngoma hii tumeianzia kutokea huko Magula. Malimba haya nimejifunza kutokea kwa ndugu zangu ambao walikuwa ni wafunzi wa haya malimba. Sasa hivi hao hatuko nao, nimepata malisisho kutoka kwa hao kaka zangu.
Hii ngoma imetoka mbali kwenye milima mirefu ambapo hata sidhani kama kuna mtu anaweza akafika tu haraka haraka bila kutumia helicopter.
Zimeanza ngoma tatu hapo huko nyuma tulipotoka.
Na mimi mwenyewe nikakiboresha mpaka kutia vionjo tukafikia kupiga ngoma 14.
Hivi sasa anajua kila ngoma nkipiga huku nkipiga huku anazimudu.
Na ni ufanisi mkubwa na ni uwezo mkubwa sana wa mtu ambaye anaweza kumiliki ngoma 14 na akazigusa na zikapiga tune ambayo wewe na kuingia akilini ukajua kwamba kinachofanyika ni kitu gani.
Ngoma tatu zile zilikuwa zina utofauti kwa sababu tumezitumia Kisambaa zaidi Lakini mpaka tukaboresha hizi nyingi kwa kutia vionjo ambavyo vya kisasa.
Hii ngoma kwa kweli inavutia watu wengi sana.
Niipenda kwa vile ngoma yetu ya urithi ya mababu na mababu, kwa vile ni ndio maana niipende.
Noye magua nane na wanangu mwaya, hata nkija vesene munyu na mmanye mwenye.
Naitwa Martin Leonard, natokea Magula Mkungu. Hiki kikundi mimi nikawa kama mtunzi wa bendi hii na mwimbaji mwenyewe wa nyimbo hizi ninazoimba mimi mwenyewe. Kipindi tunacheza hizi ngoma kule kijijini Magula, tulikuwa tunatumia mavazi ya kufunga kanga kiunoni na kanga ya bega.
Wakati huo mimi kiumri kwa kweli nilikuwa kaka Kihiyo wao walikuwa wanapiga ngoma hii, mimi bado nasoma shule. Na baada ya kusoma shule jinsi ya mwenendo wa ngoma hii, basi ikawa inaniingia kichwani. Na baada hapo kawa mpiga limba wa bendi hii, hapo hapo kawa mtunzi natunga nyimbo hivyo hivyo naendelea na biti, basi ikawa ni mzoefu wa bendi hii.
Mimi ni Musa Yahaya kutokea Magula. Hii ngoma nimeanza tangia na miaka 18, sasa hivi na miaka 32. Alionifundisha ni mjomba wangu wa kuitwa Kihiyo kutoka Magula.
Tunapopiga ngoma hii, mtu hata kama yuko mbali, labda Muheza, Misozo huko, anakuja kwa kuja kuisikiliza hii ngoma.
Mimi naitwa Idi Hatibu na ni mkazi wa Magula, natokea kijiji cha Magula Kisiwani. Wakati niko kisiwani na kaka yetu huyu Kihiyo, wakati ndo twapiga ngoma hii ya Mdumange, Mdumange wa asili. Sasa kuja hapa Kicheba tukajiendeleza kupiga ngoma hii ya Mdumange mpaka sasa tumefikia hatua hii ya kupiga ngoma hizi. Kaka yetu Kihiyo anapiga ngoma 14 na sisi sasa akatuboresha kwamba tupige na haya machekeche ndio ngoma itanoga vizuri.
Yaani anapopiga mi sikosi kufika hapo, yaani hata kama niko mbali, yaani nitajitahidi nifike kwenye hii ngoma.
Naitwa Ashura, nipo Kicheba, ni mchezaji wa ngoma hii ya Kihiyo maarufu kama Mdumange. Naipenda kutoka moyoni. Mimi ndio mchezaji maarufu katika ngoma hii ya Mdumange.
Haya, hii ngoma nimeona muhimu kwangu. Kwa shauri kakaangu anapoenda kwenye ngoma, akirudi kwenye ngoma ni kwamba ana hela fulani ananisaidia kwamba nimeenda kwenye ngoma, kwa hiyo hata kama ni mjomba wake anaumwa ananisaidia, Na hii ngoma.
Naitwa Lama. Mimi ni mkongwe wa bendi hii ya Kihiyo Sondi.
Tunachohitaji zaidi ni kutoka mkoa wetu wa Tanga na kwenda mikoa mingine, ili wale watu wawe na upendo zaidi ya hii ngoma ambayo tunavyoicheza. Na Mwenyezi Mungu tunaomba tusaidie, tupatiwe vifaa vya kisasa kama hivyo usafiri wa kutoka hapa kijijini na kwenda labda mjini.